Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji, ni siku nyingineyo tena kupitia Sad Moment ya Maximum TV. Tumekuja nyumbani kwa kina Christina, si ndio, au kwa kina Happy. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuwaletea mrejesho wa kipindi ambacho tulifanya na Happy juzi, ambapo tunashukuru Mungu watu wamejichanga, tumepata pesa kidogo kwa ajili ya kuweza kuendelea na ujenzi wetu. Sasa nikaona sio mbaya niwaonyeshe Tina pia, kwa sababu ni muda mrefu hamjamuona. Happy tulimuona juzi na leo pia tutazungumza naye. Happy, mambo?
Safi, shikamoo.
Aba mzima.
Mzima.
Mambo anasemaje?
Safi tu.
Tuanzie kichwani. Vipi hicho kitana?
Nataka nifumue nywele.
Unataka kufumua?
Mm.
Unataka kusuka au?
Mm. Siende kusuka.
Unajisikiaje kurudi nyumbani kama hivi leo nimekukuta mpo mmetabasamu kabisa, mnafurahi, wakati huo dada yako anasukana na wenzake na wewe ukiendelea kujiandaa kwa ajili ya kufumua. Unajisikiaje lakini?
Najisikia vizuri.
Maisha ni burudani.
Mm.
Na amani imetawala.
Mm.
Sawa, leo hii vipi, hujatoka hujaenda kazi?
Sijatoka.
Kwa nini?
Naumwa.
Mafua tu.
Na kiuno.
Boss watatu. Mafua na nini?
Na kiuno.
Uzito umekuwa mkubwa.
Hamna kusukuma chapati nyingi.
Kwani unakuwa unasukumaje? Unakuwa umeinama sana ama?
Mm.
Ah, sio labda unakuwa uko karibu hivi juu juu kwenye stuli labda.
Mm.
Nitajie vyakula ambavyo unaweza kupika wewe.
Napika chapati, wali, ugali, pilau. Vyakula vingi vingi tu.
Kweli? Nani kakufundisha?
Alinifundisha mama.
Ah, mama alikuwa mpishi mzuri sana.
Mm.
Kwa maana yake ule utaalamu wote ambao alikuwa anafanya mama wewe ndio unao.
Wote tunao, sio peke yangu tu.
Na uhakika Tina yuko vizuri kwa sababu bwana Tina miongoni mwa mabinti ambao anajua kulea. Tina anajua wadogo zake wanazidi kukua vizuri na hakika wanapata chakula kizuri kabisa. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi nasema Happy sidhani kama anajua kupika.
Sijui. Najua, kwa nini sijue?
Anajua eh?
Mm.
Sawa, kwa hiyo umepanga lini sasa kwenda kazi?
Eh?
Umepanga lini kwenda kazini?
Nikipona naenda.
Ukikaa sawa.
Mm.
Wakati huo sasa mnaishije hapo?
Tunaishi mbona? Tunaishi.
Kuna watu wanaleta pesa za matumizi na nini?
Eh, mwenyewe ninayo akiba yangu, nafikiri nitakaa ndani sina akiba. Ninayo.
Siku ikikata unaona hapana, lazima utoke.
Haikati nakateje.
Kwa nini isikate sasa kama unatumia afu uingize?
Kuna hivyo nayo nyingi imebana bana kidogo. Mm.
Kumbe pia iko vizuri hapo.
So, sija sasa. Mm.
Sawa, nimefurahi kukuona pia na nimefurahi kumuona mdogo wenu anazidi kuwa vizuri zaidi. Ila kwa nini anakuwa kapole sana?
Sasa hata mpole tu anaogopa.
Kweli.
Mm.
Johnson, nisalimie.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Vipi? Ulienda shuleni?
Jambo.
Unasoma darasa ngapi? Darasa la pili. Shule ya wapi? Ya kule. Ah, sawa. Unatamani kununulia nini yule? Unataka nini kununulia? Unataka pipi? Ah, sawa. Tina, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Poa.
Wangu umenenepa sana. Unakula nini?
Ugali.
Na nini? Ugali mbona sisi tunakula tunenepe?
Ugali na mboga mboga za majani majani, maharage kwa wingi. Sasa hivi maharage ndio tunakula sana.
Unapenda au unakula kwa sababu hauna hela?
Tunapenda tu.
Unapenda kula maharage?
Mm.
Sema umeridhika sana na haya maisha.
Kabisa.
Kweli? Kwa sababu gani labda hem tujue basi. Kwa sababu nikijaga hapa nakutaga nyumbani. Unajua sijawapigia simu wakati nakuja.
Mm.
Lakini nilikuwa na uhakika kabisa kwamba nitawakuta na kweli nimewakuta. Siri ya mafanikio yenu haya inakuwaje kuwaje? Kwa sababu hamna stress, hamna mawazo na hatujui mnafanya kazi gani na mnaishi na familia kubwa, na hili jiji la Dar es Salaam lazima uwe na hela ndio uishi. Mnafanya fanya?
Tupo tu tunaishi.
Kuna mtu analeta hela.
Wajitafutia wenyewe.
Wewe unafanya kazi gani kutafuta?
Mimi napika vitafunio.
Ambavyo ni vipi?
Na keki na mihogo.
Kila siku asubuhi.
Eh.
Kweli?
Ndio.
Okay. Bana, katika pita pita zangu siku nimfanye kipindi na mdogo wako huyu hapa, kuna watu wakawa wanasema bwana, kwa nini Happy asikae na wadogo zake nyumbani, Tina aende zake Ulaya akapige kazi huko ili atengeneze familia. Hivi hiyo kitu labda leo hii tuwaambie kwa mara ya mwisho, kwa nini huwa hamhitaji kwenda nje? Hususan wewe dada mkubwa labda au Happy aende afu ubaki.
Labda yeye kwa mimi hapana.
Wewe kwa sababu gani? Washia hataki uende.
Hamna, kama wadogo zangu. Mm.
Umeridhika mwenyewe?
Eh.
Eti Happy na kwa nini haujawahi kuishi kwenda huko?
Mm.
Kwa nini?
Nimeweza tu hapa hapa.
Au fikiri kwamba kuna kesho
Tufikirie.
mtoto wako atakuja kwanza?
Ipo ipo tu.
Sasa riziki ipo ipo, lakini sasa kama inatokea fursa si unaichangamkia?
Mimi sina tawazo hilo kwanza. Naongea tu ukweli.
Unahofia nini?
Amna sofiki tu ila sinaga tawazo hilo.
Umeridhika?
Nimalizika eh.
Oh. Sawa. Bana, nawapa taarifa kwamba ndani ya hizi siku mbili tatu ambazo tumefanya kipindi tumepata pesa sawa 680,000. Hiyo ni pesa ambayo 700,000 kasoro 20,000. Umeona? Tumeipata kwa watu ambao wamejichanga. Tena mama mmoja tukajitahidi, maskini ya Mungu, kajichangisha hiyo hela yote, na wengine wawili wakatuma 5,000 5,000. Umeona bwana? Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Yule mama kajichanga hiyo pesa 600,000 na hao wengine 5,000 5,000 wawili, kwa hiyo tumepata hiyo pesa. Umeona? Ambayo yeye kaniambia niweke madirisha kwenye nyumba yenu, halafu akaniuliza pia kuhusiana na kifusi kama tutaendelea kujichanga lakini tuweze kuweka kila kitu mambo yakae sawa. Cha kwanza nataka tu tumshukuru kwanza huyu ambaye amejichanga na kuhakikisha ametumia kiwango cha 600,000 kwa sababu si pesa ndogo eh.
Ndio.
Kwa kipindi hicho mwenyewe tunaona hali ilivyokuwa.
Ndio.
Unaweza ukakaa nyumbani lakini bado ukapauka.
Kweli.
Mshukuru huyo mama.
Tunamshukuru sana kwa kutusaidia, Mungu ambariki. Endelee kuwa na moyo huo.
Okay. Ah, dada yetu tena.
Tunamshukuru sana kwa kutusaidia. Awe na moyo huo huo. Asiache, Mungu atambariki. Tunamshukuru sana.
Sawa, tutegemee mtaenda kuhamia muda sio mrefu, si ndio? Kwa ngoma tukishamaliza tu pap mnaenda au mtaanza kujivutavuta tubaki huku.
Tutaenda.
Kuna kitu kinakwamisha labda nyewe mstock. Hakuna. Kweli. Kwa maana yake mambo yakikaa vizuri mnaenda. Sawa. Ehe, ndoa yetu lini sasa? Maana huyu jamaa toka amechumbia zamani.
Ndoa gani tena?
Wewe si una mchumba?
Mimi nilikwambia nina mchumba?
Yule alikuja ukamtambulisha msibani. Wa msibani.
Sasa nimezaa naye tu yupo huko.
Ah, kwa hiyo mmeachana au bado?
Hadi tunaleta hela mwanae matumizi basi.
Oh. Kwa maana yake hapa mtu akijitokeza kuoa na kuoa tu hamna shida.
Sasa kuolewa kwanza sasa.
Kwa nini?
Nipo tu.
Hautaki kuolewa? Hofu yako ni nini sasa kwenye ndoa?
Hamna, nipo tu kwanza. Bado nipo.
Bado eti wewe unahisi kwa sababu gani?
Mama.
Kwa sababu gani hataki kuolewa?
Sijajua.
Au amejifunza kutokana na wewe ulivyoishi na mwenza wako?
Inawezekana.
Kwani si ulimsimulia kila kitu? Kwa akawa anakushauri nini dada?
Tumeshauriana. Kawaida tu.
Bwana Tina, huyu mwenzako alituambia kwamba ameachika. Ni kweli?
Naona karudi nyumbani. Naona karudi eh.
Kwa kaachika.
Yupo tu sasa hivi nyumbani. Na mimi siwezi kumfukuza.
Lakini wewe unatamani arudiane na yule jamaa?
Mimi mwenyewe hatuelewani vizuri.
Yule jamaa.
Ndio.
Alafu namdai hela yangu vipi?
Namkumbusha kila siku anajibu shoti tu. Nimempotezea sasa hivi.
Alafu wewe si ndio unamtetea hela yetu.
We, nimemtetea lini? Mimi nilisema wakati mnakopesha mimi sijakuwepo.
Hela yetu si alitukopa wakati tunajifungua. We si alikuwa ana hela wewe kujifungua. Sisi tukatoa hela yetu.
Kwa mimi nilienda kumuomba, mimi sijaenda kumuomba.
Alafu alivyo sasa.
Aloenda huyu, muulize huyo, mimi sikuwatuma wenyewe ndio walienda na miguu yao.
Ndio hivyo alitukopa kipindi kile mama ndo anaumwaumwa sana.
Mimi kwa sikumuomba, sikumfuata wala sikumuomba, yeye mwenyewe.
Kwa nini agomwambiage kwamba bana lipa deni la watu?
Nimwambie kwani hajui?
Sema jamaa na roho ngumu, unakopa ukweni.
Awe mtoto. Haulize wala kopeshana, mimi niko hapa zangu leo.
Lakini si ulishajua. Sasa kwa nini hujamwambia bana lipa deni la watu?
Nishamwambia hajanisikia, amemwacha.
Kwani uko juu hela anapoweka ni wapi?
Mimi najulia wapi jamani?
Ah, mtoto wetu wa mwisho kashalala hapo. Waonyeshe watu. Alikuwa amechoka sana. Huyu bwana ndo mtoto wetu wa mwisho bana, mtoto wa mama Happy wa mwisho kabisa. Kanazidi kukua kakatoto, ni kapole kazuri. Atatamani kukaa naye, anakaa naye bila shida kabisa kwa sababu ni mtoto mzuri, mtoto mpole, mtoto mtulivu, ana mambo mengi. Ile kitu imeshaishaga mikononi eh? Alikuwa na wasiwasi, nikasema madude gani? Alichukua muda gani kuishi?
Sasa vochoma tu sindano.
Sawa. Oh, sasa hivi anasoma huyu mtoto.
Bado.
Miaka 3.
Bado.
Anatakiwa aanze kwenda shule.
Hataki.
Nimesha kujaribu kumpeleka?
Alilia mpaka tukamfuata.
Kweli?
Hapo tu kanisani hataki.
Sasa mnampeleka atalia siku ya kwanza, mnampeleka siku ya pili alie hivyo hivyo atatulia tu. Hakuna mtoto aliaga akienda shuleni.
Tunamuonea huruma.
Sasa mnamwoneaje huruma miaka 3 mtu mzima huyu?
Bado labda miaka 4. Mwenyewe kwanza analia huyo hadi tupate tukapigiwa simu tukamfuata.
Huyu anakuitaga nani Epi?
Ananiita Epi.
Epi tu.
Kama kidogo hapo kazidisha sana da Epi ndio mwisho.
Na wewe?
Dakili au mama?
Majina dada Kile au mama, lipi ambalo analitumia sana?
Sana sana mama.
Unadhani kwa sababu gani?
Unajua mama yake? Anajua mama yake.
Sasa mama mfariki akiwa mdogo. Sasa alikuwa na miezi mingapi?
Alikuwa na mwaka.
Mwaka
Alikuwa kafika.
Mwaka na nusu.
na nusu kwa mfika huo.
Alikuwa kafika.
Alikuwa kafika.
Kwa maskini hajui chochote kuhusiana na mama. Lakini kati ya nyinyi hapa wote wanafamilia, nani ambaye anakuaga anamzungumzia sana mama?
Wote. Wote.
Ile kummisimisi nani?
Naongea tukikaa yenyewe.
Mnakuwa mnamisi kitu gani hasa?
Vingi tu.
Kwa mfano
Kama pale Rosa wakigombana na Ayu utasikia mwangalie kwanza. Miguu.
anakuwa anaongea hivyo nani?
Anaongea tu. Epo.
Pia ndo anakuwa anaongea.
Chanije huyo bwana angekuwa mama hapa.
Okay. Sawa bana. Mimi nashukuru bana kwa nyie kulipokea hili. Kwa hiyo muda wote tunaweza tukaenda kuanza, tunasubiria tu ndugu zetu wajichange, sababu madirisha ile nyumba yako 9 na dirisha moja bei ya chini kabisa kutengenezewa yale madirisha ya kawaida ni shilingi 90,000. Kwa hiyo lazima uweke 9 na kuja kama 800,000 na kitu, sasa hivi tuna 600,000. Kwa hiyo ndugu zetu mnatazama sasa hivi hapa, tunaombeni tuendelee kumalizia nyumba ya hii familia. Na kuhusiana na swala la kusafiri nje, wamesema hapana, wameridhika tu kuwepo hapa hapa na maisha yataendelea kuwa hapa hapa. So kwa sababu tulishakuwa tumetengeneza nyumba na nyumba kubwa tumeshaimaliza kwenye hatua zote. Kwa hiyo kilichobakia ni madirisha pamoja na kifusi ndani, alafu sisi wengine tutajua tunafanyaje ili paweze kusakafiwa vizuri, hawa waweze kuhamia, sio masuala mapazia na vitu vingine vyote tutapambana si wenyewe. Sisi naomba tu tukamilishe kwenye upande wa kifusi. Kwa yote ambaye ana pesa anaweza akachangia 300,000 tuweke kifusi mule, basi tuchangie. Lakini kwa mtu mwingine ambaye anaweza akaongezea 200,000 ili tufikishe 800,000, basi anaweza akaongeza ili mradi tu tuweze kumalizia. Kwa makadirio haraka haraka tuweke kifusi pamoja na madirisha, nahitaji kama 500,000 wengineo ili tupate 300,000 ya kifusi pale, lakini pia tupate shilingi ingawa mashimo makubwa sana, lakini tunaweza tukaweka hata taratibu taratibu, tupate 300,000 ya kifusi ambacho ni udongo, lakini pia tupate shilingi 200,000 kwa ajili ya kuweza kujazia kwenye 600,000 ifikie 800,000. Inahitajika 800,000 na kitu, kwa sababu dirisha moja 90,000 yako badilisha 9. Kwa hiyo utapiga hesabu hapo ili mradi tujue tunafanyaje. Mimi naomba sana, na namba ziko hapo chini katikati, naombeni mtuchangie mwezavyo ili mradi tu kila kitu kikae sawa. Mimi naitwa Zahir Hussein, behind the camera niko na Sultani. Until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.